Ni episode nyingine ya Zulia Jekundu au kipenda Red Carpet. Kama kawaida mtakuwa na mimi Radhia Adam kama host wenu, and of course tutakuwa na the latest news za burudani kutoka kote duniani. Lakini wiki hii tuanzie Italy, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa Wataliano waliangalia kitu ambacho hawajawahi kukiona hapo kabla. Vipindi vya televisheni ambavyo waigizaji ni Wataliano weusi wenye asili ya Kiafrika. Hii inaonekana ni mageuzi makubwa katika sanaa ya nchi hiyo ambayo sasa inaanza kujumuisha watu weusi. Sunday Shomari ana taarifa kamili.
Se vi chiedete cosa c'entrino i manga giapponesi con un ragazzo nero nato a Milano, la mia risposta è niente. Io non c'entro mai niente con niente. Lo spacciatore, un
Kitabu cha Antonia Dikele Di Stefano ambacho kimetumika kuandaa show mpya ya ZERO kwenye Netflix ni kuhusu kijana wa kiume mwenye aibu lakini ana uwezo kutoonekana.
Cos'è meglio? Essere scambiato per quello che o non essere esiste affatto.
Akifanya kazi na kundi la marafiki, anatumia uwezo wake kusaidia ujirani wenye watu mchanganyiko huko Milan, kuanzia wajasiriamali, matajiri mpaka watu wengine wa kawaida.
Fino a pochi giorni fa ero come l'uomo invisibile. Nessuno si accorgeva di me.
Di Stefano ambaye aliandika agizo hilo na timu yake, anasema alikuwa na furaha kubwa kuwa Netflix ilifurahia hadithi yake aliyotaka kuielezea na kufungua milango kwa wataalamu weusi katika siku za usoni katika sekta ya filamu nchini Italy.
Ma sai, l'approccio di Netflix è un approccio giusto, nel senso che Netflix ha capito prima di me che
Mwelekeo wa Netflix ulikuwa sahihi kabisa katika dhana kwamba Netflix walielewa vizuri na mapema kabla ya mimi kuandika ZERO kama ilivyotakiwa kuelezewa.
Zero doveva essere raccontato in quella maniera. Netflix comunque ad oggi è la piattaforma di streaming più importante al mondo, ci lavorano le persone migliori al mondo nel settore ed è importante lavorare con un partner così forte.
Netflix ni mtandao wenye nguvu sana hapa duniani. Watu wazuri katika biashara wanafanya kazi nao. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwangu mimi kufanya kazi na mshirika mwenye nguvu kama huyu.
Questa è una cosa bella. Adesso sai cosa succederà? Come succede sempre, perché Netflix è il pioniere, no?
Netflix ilikumbatia ujumbe wetu na lilikuwa jambo nzuri.
Netflix dice: ok, questa è la cosa che va fatta, ora tutti gli altri broadcaster e tutti gli altri
Mwandishi amesema kuileta hadithi hii kwenye screen halikuwa jambo rahisi hata kwa msaada wa kampuni kubwa ya uzalishaji.
Ad oggi, grazie a ZERO, esistono degli attori neri italiani.
Hata pale tulipoanza ZERO tulisema, angalia, tunahitaji mwanamitindo wa nywele ambaye ni mweusi.
Oggi, grazie a Netflix, esiste uno sceneggiatore nero italiano. Oggi, grazie a Netflix, esiste un regista di origine araba italiano.
Walitujibu, lakini hakuna yeyote.
Allora, se tu esisti, la costanza cambiamento.
Tulisema, ndio wako wanamitindo wa nywele wengi, sisi tuna nywele hizo.
E se le persone decidono di non coinvolgerti, è una scelta che fanno loro.
Kwa hivyo tulimpata mwanamitindo wa nywele mweusi na kuingizwa kwenye timu yetu, na hivi sasa anafanya kwa ajili ya show nyingine.
Prima di Zero tutti dicevano, ma non ci sono. Ora ci sono.
Ma che cazzo dici?
Kama mwandishi mwigizaji mwenye umri wa miaka 25, Giuseppe De Veseke alizaliwa na kulelewa Italy na wazazi wa Kongo. Alishindwa kupata uraia mpaka alipofikisha umri wa miaka 18.
Il mondo ti guarda.
Alikulia katika ujirani wenye watu mchanganyiko weusi na wazungu katika mji wa Padova kaskazini mwa Italy na kufanya kazi katika ghala kuu kabla ya kujibu posti kwenye Instagram iliyokuwa inatafuta waigizaji kwa ajili ya ZERO.
Perché non era soltanto facciamo una serie TV.
Kwa sababu ilikuwa hebu tufanye show ya TV ambayo itakwenda kwenye Netflix na tutakuwa na waigizaji maarufu sana. Hicho kilikuwa kitu cha mwisho ambacho tulikuwa tunafikiria. Kwetu sisi ilikuwa ni uelevu ambao tulikuwa tunafanya kitu fulani cha kihistoria nchini Italy na tutaendelea kufanya hivyo. Tunataka kuwapa mtazamo kwa 100%. Kwa hakika uigizaji ulikuwa muhimu kwa sababu kama hatuigizi vizuri basi ingekuwa ni balaa. Lakini bado kulikuwa na maarifa kuhusu ama yaliyopelekea sisi kuwa na azma kubwa ili kupitisha ujumbe wafikie kila mmoja nchini Italy na sio watu weusi pekee bali kila mmoja.
Episodi ya 8 ya ZERO iko kwenye Netflix hivi sasa.
Dimmi chi è la sfortunata. Comunque, tu sei speciale.
Il mondo ti guarda. Se lo guardi. Si occupa di te. Se ti occupi di lui. Adesso tocca a me.
Kuna msisimuko mkubwa kuhusu kuanza kwa ligi ya Basketball Afrika ambayo inaanza rasmi Mei 16 mjini Kigali. Sio sisi pekee yetu wenye hamasa. Producer ambaye amewahi kushinda tuzo Richard Brown wa kampuni ya Infront na kampuni nyingine ya uzalishaji ya Fremantle wanashirikiana kutengeneza documentary kuhusu kuzinduliwa kwa ligi hiyo.
Documentary hiyo itawafuatilia wachezaji, makocha na timu wakati wakijitayarisha kushindana katika msimu wa kwanza wa ligi ya Basketball Afrika. Mkurugenzi kutoka Afrika Kusini, Tebo Malope, ambaye alisaidia show za kwanza kwenye Netflix za Kiafrika kama Queen Sono, ataongoza moja kwa moja filamu ambayo itaangalia pia mchango wa ligi kwa Afrika. Nasema stay tuned, VOA ina mengi kuhusu NBA Africa. Hebu tuendelee na spoti. National Football League imefanya draft yake ya mwaka na baadhi ya Waafrika wamekuwa sehemu ya raundi ya wanariadha wanaonyanyukia wa kulipwa. Cornerback Emmanuel Rugamba amekuwa Mnyarwanda wa kwanza kujiunga na NFL. Kutoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Rwanda mpaka Iowa hadi Miami na sasa Ohio. Rugamba anaanza uchezaji wake kama mchezaji wa kulipwa baada ya kutia saini kuichezea Cleveland Browns. Na star wa Michigan Kwity Paye, ambaye mamake alikimbia vita nchini Liberia na kuhamia Marekani kuhudumia familia yake, alichaguliwa na Indianapolis Colts. Baada ya kuchukuliwa na Colts, alisema mamake hatafanya kazi tena, atastaafu. Wimbo mpya na mziki wa video wa mwimbaji kutoka kaskazini mwa Ghana unatikisa eneo hilo kwa kupokelewa vizuri. Baada ya miaka 4 ya kupumzika kujishughulisha na mziki kwa ajili ya familia yake, Sharifa Gunu kutoka Tamale, Ghana amerejea tena kwenye jukwaa la mziki na album mpya na single kabambe inayoitwa Dokpeda. Wimbo huu ambapo pia unamhusisha msanii wa reggae Ras Kuku umekuwa ikiwafurahisha maelfu ya mashabiki katika YouTube na wengine huko kaskazini mwa Ghana tangu mwezi March. Sharifa alikaa na kuongea na mwandishi wa VOA Heather Maxwell katika kipindi chake cha Music Time. Anatupasha kuhusu ujumbe wake katika nyimbo yake na mapenzi ya kweli yana maana gani.
That topic of Dokpeda.
Suala la Dokpeda ni karne nyingi hivi leo. Tuna nyimbo za sherehe na hadithi ambazo walipenda kusema Dokpeda na kwamba kipande hicho na mambo hayo yana maana kuna jamaa ameingia katika soko. Mpenzi wake ni mrefu miongoni mwa watu kwa sababu anavyofahamu huyo ni mpenzi wake bila kujali watu waliojazana. Kwa hakika mtu huyo yuko katikati ya watu kwa sababu ya mapenzi yaliyopo kati yake na mtu huyo imekuwa ni jambo la kiroho.
When women gathered plenty, whatever.
Mwanamke mmoja alikusanya kile alichokuwa nacho, atakuwa ni mtu wa kwanza kwa wewe kuisikia sauti yake, kwa sababu watu wanaingiliana. Kwa hivyo ni vyema tuheshimu mahusiano. Mapenzi sio tu utashi, mapenzi ni upendo wa kiroho.
Is a spiritual joint.
Waandaji wa tuzo za Grammy wametangaza kumalizika kwa kile kilichoitwa kamati za siri ambazo zilipeleka shutuma katika sekta ya mziki kwa wafadhili wa juu kabisa na hivyo kuwepo kwa ubadhirifu. Mwimbaji raia wa Canada The Weeknd anasema alipuuzwa na Academy mwaka jana licha ya album yake After Hours kwa moja ya album iliyouzwa sana mwaka jana 2020. Katika tweet aliyoposti Novemba mwaka jana, msanii huyo aliwashutumu Grammys kwa rushwa na kudai hawana uwazi. Academy wanasema kanuni mpya zitafanya awards kuwa na uwazi na zenye usawa. Mchonga vinyago raia wa Zimbabwe David Ngwerume anapata umaarufu kwa kazi ambayo imehamasishwa na janga la virusi vya corona. Moja ya kazi zake zinawasihi watu kupatiwa chanjo na nyingine inawakumbusha kujizuia na kusambaa kwa virusi. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Columbus Mavhunga kutoka Harare.
David Ngwerume mwenye umri wa miaka 40 ambaye kazi yake ni kuchonga vinyago hivi sasa amefungua duka analoliita COVID-19 Gallery. Maonyesho yake anayaita Arms. Anawashawishi watu kupata chanjo ya COVID-19 ili kusaidia nchi kufikia lengo la kutoa chanjo kwa asilimia 60 ya watu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2021. Onyesho jingine ameliita We Are Torn. Anawashawishi watu wanapopiga chafya kujiziba kwa kutumia kiwiko cha mikono yao. Na moja ya jambo linalozungumzwa ni kuwashawishi watu kuvaa barakoa katika onyesho linaloitwa MJ. Jina hilo linatokana na mwanamuziki wa pop marehemu Michael Jackson ambaye alikuwa akijulikana sana kwa kuvaa barakoa na gloves.
Now, I'm using his figure around this COVID pandemic.
Hivi sasa anatumia mfano kuhusu janga la COVID katika saa yangu kuonyesha kuwa Michael Jackson katupa onyo kama hilo, vaeni barakoa. Sanamu yake inaonyesha akitunyooshea kidole sisi na kusema vaeni barakoa.
Ngwerume alibandika baadhi ya kazi zake kwenye mtandao ili kuwafahamisha watu wasifike kwenye studio na kusambaza virusi vya COVID-19. Muuza sanaa Shingirai Mafara anasema anataka kuendesha maonyesho ya sanaa yanayoonyesha kazi za Ngwerume ili ziwafikie watu wengi kwa wakati.
So I find these pieces very, very pivotal.
Naziona kazi zake ni muhimu sana, sio tu kuweka sanaa ya vinyago vya Zimbabwe kwenye ramani, lakini pia kuipeleka kwingineko duniani. Hebu tupate chanjo, wacha tuvae barakoa, hebu tusikaribiane, tujaribu kushikana mikono na kujitahidi kupitia hilo tukiwa pamoja.
Kazi ya Ngwerume pia imepata mtizamo wa maafisa nchini Zimbabwe. Wasanii kama yeye, mwakilishi wa baraza la sanaa nchini humo, anasema wanafikiria mambo mengine mengi katika siku zijazo.
The situation has taught our artists to be resilient.
Hali imewafundisha wasanii wetu kuwa wajasiri, kuwa wabunifu na waundaji katika misingi ya kujipatia riziki ili kujikimu kimaisha katika mazingira kama hayo ambayo si rahisi kufanyia kazi pale chanzo cha mapato au kujitengenezea fedha kinakuwa kimefungwa kabisa.
Ngwerume ana matumaini ya kufanya kazi na watu wanaonadi sanaa na kutumia mapato yake ili kujipatia vifaa vya kujikinga au PPE kwa ajili ya wafanyakazi wa afya nchini Zimbabwe. Madaktari na wauguzi nchini Zimbabwe wanapata shida kutokana na ukosefu wa rasilimali za kutosha wakati wanapokuwa katika maeneo ya kazi, huku wakiwa mstari wa mbele katika kuzuia na kutibu watu wakati wa janga hili la virusi vya korona linapoendelea duniani.
Na kwa wapenzi wa fashion kama mimi, mbunifu wa mitindo Virginie Viard alikuwepo Provence, France wiki hii na alifanya fashion show yake. Hebu tuone. Ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda. Don't forget, tupo kwenye mitandao ya Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. Mimi ni host wako kama kawaida Radhia Adam, Na nakutakia wikendi njema.